Bihadha shahri almubarak shahri Ramadhan. Ndugu zangu, katika duka letu pendwa na lenu pia la Royal Perfumes, duka letu tumeleta bidhaa mpya, muonekano mpya kabisa. Pia tuna bidhaa nyingine tofauti nzuri nzuri. Duka letu lina bidhaa tofauti tofauti na bidhaa mbalimbali. Pia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan tumewaletea ofa. Wahi sasa ofa hiyo. Karibuni katika duka letu ambalo lipo Mkunazini nyuma ya msikiti Barza. Pigie nambari zifuatazo: 0658 42 79 94. Royal Perfume.
اللهم اجعلها فداء لهم من النار، اللهم اجعلها فداء لهم من النار، اللهم اجعلها فكاكا لهم من النار، اللهم اجعلها فكاكا لهم من النار، اللهم اجعلها فكاكا لهم من النار ومن عذاب القبر ومن أهوال يوم القيامة، واغفر لهم وارحمهم واجمعنا معهم في دار كرامتك مستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وحزبك المفلحين. اللهم افعل بنا بهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا بهم يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل إلى الإمام جلال الدين المحلي رحمه الله تعالى، فدام النفع به وبعلومه في الدارين، آمين. قال: قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون، ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. صدق الله العظيم.
ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الذاكرين، والحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، والحمد لله رب العالمين. قول الحق جل في علاه: لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون، ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. الحمد لله والحمد دائما لله. Namshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala alioniwafikia Ramadhani ya mwaka huu kuja kukaa mahala hapa na kuja kusikilizwa ni mabwana nyinyi na kuangaliwa angalizi la rahma kutoka kwenu. Mahala hapa tulipokaa sisi pamekaa mabwana wakubwa sana wengi, na tukabahatika na sisi kuja kukaa hapa tabarrukan bihim, Kupata baraka zao. Na baraka ziko, Qur'ani imethibitisha kwamba kuna baraka. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu, barakna hawlahu. Na Sayyiduna Isa naye akaomba akafahamisha, waja'alani mubarakan ainama kunt, ja'alani mubarakan. Aya hizi na mfano wake ukiziangalia utaona ni baraka fi shakhsiyat kwa watu, na ni baraka mwahala. Kuna watu wenye baraka, kuna mwahala mwenye baraka, kuna masiku yenye baraka, kuna saati zenye baraka. Ukiikanusha baraka ni wewe tu huna, lakini Qur'an yathubutisha shakhsiyat zenye baraka. At-tahiyatu at-tayyibatu al-mubarakat. Tasoma katika tashahud. Nini al-mubarakat? Taban al-mubarakat ni naati ambayo manuuti imeondosha kadiri utakavyo. Al-mubarakat unasema al-ayyamu al-mubarakat, al-layali al-mubarakat, as-saat al-mubarakat, al-amakin al-mubarakat, al-shakhsiyat al-mubarakat. Zote za kubali hizo, zote za kubali, hakuna hata moja ambayo haifai. Kwa hiyo mahala palipokaa al-shakhsiyat al-mubarakat, shakhsia watu waliobarikiwa, sisi kuja kukaa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhana kwamba takaa mahala walipokaa mabwana wakubwa. Na sisi kuyafanya haya ni niaba ya Ahlul Bait, kwa sababu kuna original na kuna photocopy. Ukienda na original huulizwi photocopy, lakini saa nyingine ukiona photocopy waweza kuambiwa la, mpaka tupate original. Lakini ndio hapana, mpaka original tutaka sisi. Lakini huwezi kwenda na original kwamba la, tunataka photocopy mpaka Sasa Ahlu Bait Rasulillah wao ndio original katika hii da'wa, wao ndio asli katika da'wa. Wengine wakifanya huwa ni niabatan anhum, ni niaba kwa Ahlu Bait Rasulillah. Na Ahlul Bait adra bima fil bait. Ahlul Bait ni watu wa nyumbani. Sasa watu wa nyumbani na wa nje wenye kujua zaidi walio ndani ya nyumba ni nani? Ni wale wa nyumbani. Kwa hiyo Ahlul Bait kwa haya ni adra na ni a'lam, liannahum Ahlul Bait, kwa sababu wao ndio wa nyumbani, nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo wao wajua zaidi, na wengine tukifanya ni kwa niaba yao, sio kwa niaba yao tu, tumefundishwa ni wao, tumeelekezwa ni wao, tumeongozwa ni wao, kwa hiyo tufanya kwa niaba yao. Kwa hiyo sisi ni naibul fa'il, sio fa'il. Fa'il ni Ahlul Bait, kina Said Mudhhiri hawa Qullateni na wengine na wengine na wengine. Sisi tunapofanya na nubu anhum huwa ni kwa niaba yao, na tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie tufanye vile ambavyo kwamba ni vizuri zaidi. Mwaka jana kulingana na siha na afya hatukuweza kuhudhuria, mgonjwa mimi, mgonjwa walidati mamangu, ikawa sikuweza kuhudhuria na kupata baraka. Lakini hata kama sikuhudhuria dhahiran, nilihudhuria batinan. Nina imani hiyo kwamba kibatin nilihudhuria, kimaana nilihudhuria, hata kama hisian sikuhudhuria, sikuonekanwa. Innama al-a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Darasa hili ambalo kwamba ni la asli laendelea, na twaishi ulimwengu ambao kwamba vile vya asli hakuna tena, vitu vilioko ni vya Kichina ambavyo hata maisha havina marefu, hata muda mrefu havina. Vile vya kiasli original vimekosekana, na kama vimebakia basi ni kwa uchache. Lakini msifikirie kwamba bidhaa za madukani tu za Kichina, hata maimamu walioko msikitini pia ni wa Kichina, hata walimu walioko madarasa pia ni wa Kichina. Hawana muda, kwa ufupi ndio maana yake. Wajuhu shabahi itakuwa ni hiyo.
Sasa ikiwa Mchina ameutawala ulimwengu, sio madukani na mabarabarani tu, gari tunazopanda ni Mchina, simu ni Mchina, matv ni Mchina. Sasa na sisi maimamu na wanafunzi na mashekhe sote ni wa Kichina. Hatuna muda mrefu, mara pap mwalimu hayuko, imamu hayuko, wanafunzi hawako, ndio bidhaa za Kichina ni hizo. Kwa hiyo Mchina ametawala, sio madukani na barabara, hata misikitini pametawala. Sisi ni wa Kichina, wa maimamu na mashekhe na walimu madarasa na wanafunzi pia ni wa Kichina, namna hiyo. Darasa hili ni la asli, ukilisoma tarehe yake ni la asli, na kitabu kinachotumika ni asli, ambacho kwamba leo kenda kwingine kuna darasa dhuhuri, shekhe ameandika aya na maudhui fulani uzungumza pale, hana kitabu kwamba afuatilie neno baada ya neno. Hili liko Gofu tu hapa, kwingine hakuna. Na ndio yule mmoja akasema siku hizi mashekhe hawafasiri Qur'an, hufanya mihadhara tu. Tafsiri al-Qur'an umeshika tafsiri shekhe, watusomee neno kadhaa, watupa maelezo, watusomee bara kadhaa, watupa maelezo. Wewe ushika aya hii ukaruka ukashika ile, huyamaliza, umeshika ile, umekwenda kule, umekwenda kule. Ndivyo tunavyokwenda sasa. Ile sio darasa tafsiri al-Qur'an. Darasa tafsiri al-Qur'an, twende kitu baada ya kitu, kalimatan tilwa ukhra, kilma baada ya kilma. Hili limebakia hapa, kwingine hakuna tena, ni watu kurukaruka, panda huku arudi huku. Na hapa Mwenyezi Mungu apabakishe na nafu iendelee na baraka zidumu. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Tuko fi awakhiri surati Nisai, mwisho mwisho wa sura ya wanawake. Na sura kwa lile jina, na sura za Qur'ani zina majina, sura zote 114, na wenyewe kwambia asma ya Qur'ani ni tawqifia. Tawqifia maana imetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna mingine pia katika asmaul Qur'ani ni ghairu tawqifia, na liko katika Qur'ani sura moja kuwa na zaidi ya jina moja. Taban kwenye msahafu jina huandikwa moja tu. Suratu Nisa haikuandikwa au a. Suratu Tauba imeandikwa Suratu Tauba, haikuandikwa au Baraatun. Lakini Suratu Tauba pia waweza kuita Suratu Baraa katika majina yake. Suratul Fatiha ina majina karibu 7, lakini lililoandikwa kwenye msahafu ni moja tu, Suratul Fatiha. Lakini ni Ashafia, ni Al-Kafia, imeandikwa jina moja tu. Lakini kwa hiyo sangine kuna taaddudu al-asma, sura moja ikawa na zaidi ya jina moja, na kinyume pia iko sura nyingi zikawa na jina moja. Hilo pia liko ndani ya Qur'ani unaposoma katika ulumul Qur'an. Mfano wa sura nyingi zenye jina moja ni Hawamim. Jina hili moja Hawamim ukilitamka zajulikana ni zile saba, kuanzia suratu Ghafir pale Ghafir, kisha ukenda nyingine ziko saba zile, hamkula Hawamim, au jina nyingine Dhawatu Hamim. Sasa jina moja lakini limekusanya sura saba. Kuna nyingine wamkula Dhawatu Ra, Dhawatu Ra zenye re ni zile sura sita zilofuatana, Surati Yunus, Surati Hud, Surati Yusuf, Suratu Ra'd, Suratu Ibrahim, Suratu Al-Hijri. Hizi zote Alif Lam Ra, Alif Lam Ra, ila moja Suratu Ra'd Alif Lam Mim Ra, lakini zimekoma kwa ra zote. Na hapa pia nataka tuangalie, sisi husema re Kiswahili, mbona pale usema ra haisemi Alif Lam Re, si usema re na pale usema ra. Tufikirie vipi, mbona imekuwa hivyo? Taban kaf ha ya, si tunasema ye, lakini pale huwezi kusema kaf he ye, kaf ha ya, sio ye ya, lakini mbona sema darasa usema ye, hatusemi ya. Taban vitu hivyo wanazuoni wamevielezea. Almuhimu ni kwamba tukiingia bahari hiyo yatakuwa ni mengi, lakini sura na majina yake na Qur'an katika elimu pia. Sasa hii imemkula Suratun Nisa, lakini hizi aya tulizonazo hazizungumzii nisa, hazizungumzii wanawake, humzungumzia Sayyiduna Isa ibn Maryam alayhi assalatu wassalam. Na si lazima sura ikiwa na jina fulani izungumzie mambo yote ya kile kitu fulani. Hakuna kaida hiyo, bali sangine ndani ya Qur'ani kuna sura Na lile jina haliko katika zile aya. Mathalan Suratul Ikhlas, kila mmoja ukiambia Sura Ikhlas, qul huwallahu hiyo, lakini ndani ya aya za qul huwallahu iko neno la ikhlas. Hakuna qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, hakuna neno ikhlas aya zote, lakini sura yaitwa Suratul Ikhlas. Sasa aghlabu ni kwamba sura inapopewa jina huwa ni maudhui yale yenyewe kwamba ni itlaqul kulli bismil juz'i, ni kukupa kitu jina kwa juz, fungu fulani ambalo kwamba liko katika kitu kile. Sura hii ina maelezo ya wanawake, imeitwa Suratun Nisa, lakini sio kwamba aya zote ni kuelezea wanawake, la, sio hivyo, bali angalia masala ya mirath, masala ya mirath na zile aya zake tatu zenye tafsiri ziko katika sura hii, Suratun Nisa. Yusikum Allahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi lunthayain fa in kunna nisaan fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak wa in kanat wahidatan falaha nisfu wa liabawayhi likulli wahidin minhuma as-sudusu mimma taraka in kana lahu walad fa in lam yakun lahu waladun wa warithahu abawah faliummihi thuluth fa in kana lahu ikhwa faliummihi sudus min ba'di wasiyatin yusi biha au dain aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a faridatan min Allah inna Allaha kana aliman hakima. Angalia aya za mirathi hii na inayofuatia na ya mwisho katika sura hii ni kuzungumza mirathi. Ndio tafsiri ya mirathi iko katika aya hizi tatu. Aya tatu hizo katika sura hii, lakini hakuitwa suratul mirathi, na masala ya mirathi yako katika sura hii, Suratul Nisa. Sasa maudhui ya nisa yamekuja kwa wingi katika sura hii. Haya tulionayo ni maudhui ya Sayyiduna Isa ibn Maryam. Mola Subhanahu wa Ta'ala amsifu Sayyiduna Isa, ambaye kuna wengine wamemweka mahala sipo. Kuna wengine Sayyiduna Isa wamemweka mahala sipo kabisa, kuitakidi kwamba ni kijana cha Mungu. Waqalat alyahudu Uzairun ibn Allah waqalat an-nasara almasihu ibn Allah. Manasara husema Masih ndio huyu tunamsoma ni ibn Allah, manasara. Mayahudi nao wasema Uzairu ni ibn Allah, na Mwenyezi Mungu ni yule lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad jalla jalaluhu. Sayyiduna Isa ibn Maryam ambaye mazazi yake ukiyasoma ndani ya Qur'ani utayaona ni maajabu au ni miujiza. Pamoja na kwa kilima cha miujiza, saa nyingine sisi ukiweka mahala sio pake. Leo utasikia Wachina na miujiza, Wachina na miujiza, mitume. Miujiza neno au jambo lilofanywa ni mitume wa Mwenyezi Mungu, tena baada ya kupewa utume. Sasa tunaposema China na miujiza, Majapani wana miujiza, umewafikisha wapi? Lakini kuna almaana lughawi wal maana ash-shar'i. Kwa hiyo maana ya kilugha sawa, miujiza ni jambo la ajabu, wanao miujiza mambo ya maajabu, lakini asli miujiza kisheria ni mambo yaliyofanywa ni mitume tena baada ya utumi. Ikiwa amelifanya mtume kabla hajapewa utume, hayamkuliwi muujiza, wamkuliwa irhas. Jambo la kimaajabu alilofanya mtume kabla hajapewa utume, ulama watuambia hayamkuliwi ni miujiza, huamkuliwa ni irhas. Sasa angalia mtume alipozaliwa, Halimatu Saadia alibakhtika wanyama wake kwa sababu ya kumlea mtume, ile husemi ni miujiza, ile kwamba ni irhas. Hata mwenye barazanja tuambiaje, wa dhahara inda wiladatihi khawariqu wa gharaibu ghaibia irhasan linubuwatihi. Kwa hiyo irhas ni mambo yaliyofanywa ni mtume ya kimaajabu kabla hajapewa utume, lililofanywa ni mtume la kimaajabu lisilowezekana kwa wengine, baada ya kupewa utume ndio amkuliwa muujiza. Na ajabu ndani ya Qur'ani hakuna neno muujiza. Qur'ani yenyewe yote ukisoma neno muujiza hakuna ndani ya Qur'ani. Ni masala takiwa tuyapeleleze sana. Aya hii au aya hizi ambazo Mola Subhana amzungumzia Sayyiduna Isa aliozaliwa ni nana Maryam. Maryam ambaye ndio mwanamke mmoja peke yake aliotajwa kwa jina ndani ya Qur'ani. Hakuna mwanamke mwingine aliotajwa kwa jina ndani ya Qur'ani ila ni Maryam. Karibu Akthar min 30 Maryam, hakuna mwingine aliyotajwa na hata wake za Mtume pia katika Suratul Ahzab, ya nisa an-nabii, enyi wake za Mtume. Khalas, imekwisha. Hakuna Khadija, hakuna Aisha, hakuna Hafsa, hakuna Safia. Ya nisa an-nabii lastunna ka ahadin minan nisa, enyi wake za Mtume, nyinyi si kama mwanamke mwingine. Lakini Qur'ani haikumtaja yoyote, hata Khadija ambaye Mtume ndio mke wake wa kwanza na alioishi naye na akapata naye vijana wote, hakutajwa kwa jina. Lakini Maryam ndani ya Qur'ani, Maryam ndani ya Qur'ani msome, bali kuna sura nzima, Suratu Maryam, kafa haya ain sad, msome na Maryam na habari zake ndani ya Qur'ani. Na ndio alomzaa Sayyidina Isa bila ya kuwa na baba Sayyidina Isa, lakini si mwana haramu. Kaida sio kuwa na baba wa mwana haramu, lakini pia atakatuelewane vizuri hapo, hakuna sio kuwa na baba, hakuna. Lakini yuko mwenye baba si wa halali. Kwa hiyo yule mwana haramu hana baba, haiwezekani hata siku moja, haiwezekani. Yule mwana haramu ana baba lakini si wa halali, lakini huyu hana baba, huyu haiwezekani hata siku moja, haiwezekani. Kwa hiyo hakuna sio na baba. Yuko mwenye baba wa halali, kama mbakhtika kwa babako na halali, shukuru, alhamdulillah. Lakini yuko mwingine hakubakhtika, anaye baba lakini si wa halali. Ama kwamba kuna sokuwa na baba, hiyo hakuna, hiyo kabisa hakuna. Kwa hiyo Sayyiduna Isa hakuwa na baba na ni mwana halali, ni mwana halali 100%. Lakini isome Qur'ani inapomtaja na Maryam, wa Maryam ibnata Imrana allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina, katika Suratu Tahrim fanafakhna fihi, imekuja fihi. Lakini ukaenda katika Suratul Anbiya fanafakhna fiha min ruhina. Angalia hiyo Suratul Anbiya fanafakhna fiha, Suratu Tahrim fanafakhna fihi. Sasa katika Suratu Tahrim fanafakhna fihi ni ile farji yake. Katika Surat Al-Anbiya fanafakhna fiha ni yeye Mariamu mzima, lakini ikipendelewa pale mahala fulani. Zimekuja dhamiri namna hiyo katika Qur'ani ukisoma kwa kupeleleza. Fanafakhna fiha iko katika Suratul Anbiya, angalia. Fanafakhna fihi iko katika Suratul Tahrim, utaona masala hayo. Nana Maryam alijichunga namna hiyo na akampata kijana huyu ambaye kwamba Sayyidina Isa, na jamaa zake alipomuuliza Maryam, ya ukhta Haruna ma kana abuki mraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya, umuulize imekuwaje tena? Fa asharat ilayhi, akawaishiria yule kijana. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, vipi wewe tutazungumza na kijana mdogo huyu? Kijana akaibuka bwana. Qala inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan ainama kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya dhalika Isa ibn Maryam qawla al-haqq alladhi fihi yamtarun. Sayyidina Isa huyo na Qur'ani hiyo, Sayyiduna Isa na Qur'ani ndio hiyo. Soma kwa makini umfahamu Sayyiduna Isa na Mola namna alivyomwelezea na namna alivyopatikana Sayyiduna Isa. Qur'ani imetaja Isa na Qur'ani imetaja Al-Masih. Al-Masih hapa tuona lan yastankifa al-Masihu. Sasa neno Masih hii ni sifa ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala amempa Sayyiduna Isa. Lakini pia kuna Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannama wa a'udhu bika min adhabi al-qabri wa a'udhu bika min fitnati al-mahya wal mamati wa a'udhu bika min fitnati al-masihi ad-dajjal. Angalia tena sasa hapa tuna Masih ibn Maryam, kule tuna nini? Al-Masih ad-Dajjal. Mbona huyu ni mbaya amepewa sifa hii na huyu amechukua sifa hii? Elimu hiyo. Na mchana tulisema katika darasa, wenye kuimba wasema tuliza boli Uwanja mdogo, si ndio? Na sisi tumeweka kaida, tuliza akili, elimu ni pana. Wale wamesema hivyo, tuliza boli uwanja mdogo, sisi tunakwambia tuliza akili, elimu ni pana sana, pana sana elimu. Haya, tuangalie sasa hapa Masih, min fitnati al-Masih ad-Dajjal. Ad-Dajjal ameitwa Masih. Hii ni dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani imemuita Isa al-Masih. Mal Masih ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusulu wa ummuhu siddiqa kana yaakulani at-ta'am. Huyu ni Masih, huyu ni Masih. Mal farqu baina al-masihain? Masihi huyu na masihi huyu tofauti yao wote sifa ni Masih. Yule ni ad-Dajjal la'natullahi alayhi, huyu ni Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam. Saa nyingine vitu viweza kufanana majina vikatofautiana maana. Hili jambo liko, majina yakafanana maana yakatofautiana. Sasa Masih si jina kwanza, ni sifa. Kwa Isa ni sifa al-Masih, na kwa Dajjali ni sifa. Kwa hiyo hata kama matamshi yamefanana min haithu dhahir, lakini maana ni tofauti. Maana iliyoko kwenye fitnat al-Masih ad-Dajjal sio maana iliyoko kwa Isa ibn Maryam kuwa ni Masih yeye. Masaha yamsah, masaha yamsah, mashan, kufuta. Sasa ulama watuambia ad-Dajjal ameitwa ni Masih kwa sababu ni mamsuh, moja jicho lake hakuna, ni mamsuh ihda ainai, ana jicho moja tu yeye, ndio imekuja Masih mamsuh, jicho lake moja limefutwa, ana moja tu. Hata ukiwa ni jicho moja sengine vipi ndio amejitokeza Al-Masih. Lakini huyu Isa ibn Maryam anavyotumia ulama ni kwamba ni mamsuhun biduhuni albaraka, alipakwa yeye mafuta ya baraka, na ndio leo waja'alani mubarakan aina ma kuntu, mahala popote niliko Mola amenifanya ni mubaraka. Sasa ukirudi hiyo, oh, kumbe hadha wal farqu baina hadha wa hadha. Naam, hadha wal farq. Na pengine utakwenda kupambana na maneno zaidi kwa ulama tafsir na bayani zaidi kwa ulama tafsir kuonyesha tofauti ya masihi huyu na huyu, wakilahuma masih, kila mmoja ameitwa ni masih, huyu ameitwa ni Qur'ani, na hii ni hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lan yastankifa yatakabbara wa ya'nafa. Yastankifa maana hatofanya kibri, wa ya'nafa. Kule Kenya tafsiri za Kikenya unajua saa nyingine utapishana Kiswahili, saa nyingine utapishana Kiswahili. Ya'nafa kwambia kuona itakuwa iye, yani kwa nini mimi nifanye kadhaa? Lan yastankifa la yatakabbar, hatufanya kibri twajua. Wa ya'nafa anafa, yani hata mimi pia mfanyie hili itakuwa iye. Ndio Kiswahili wanachotumia sana kule kwetu tunakoishi. Lakini yote maana yake ni kujisikia. Ikiwa ni takabbur, takabbur ni tarafu. Lan yastankifa lan yatakabbar, hatofanya kibri, maana hatokuwa na tarafui, sababu kibri ni tarafu. Kibri ni kujiona wewe ni kadhaa, wewe ni kadhaa, ndio kibri. Na maradhi watu wengine wanayo ya kibri, lakini mmoja katika wanawazuoni amezungumzia maneno fulani, mtu akiafikiria ule mutakabiri atashuka kabisa, atadeuka kama asema kaifa yatakabbaru linsanu waqad kharaja min majra albauli marratain, mwanadamu hufanya hiyo kiburi na umepita mapito ya mkojo mara mbili. Ukijifikiria kalama ni kweli, utashuka. Na hakuna ambaye kwamba hakupita mapito ya mkojo mara mbili. Baba alipofanya shughuli zake, alipomaliza alikutoa na wapi? Majra albaul. Mama naye aliposhikwa ni uchungu hakukutapika, ukatoka na mdomoni, majra albaul. Sasa wewe mapito yako lokuja duniani ni majra albaul, mapito ya mkojo. Ilipokuwa ni baba shughuli yake, mama naye amebeba ujauzito, sasa ni kukuzaa, mapito ni ya mkojo. Sasa kiburi hicho amfanyia nani? Hicho kiburi amfanyia nani hali yako ikiwa ni hiyo? Siku moja kuna bwana alikuwa mkibri, kuna bwana akapita na yule amejifutua. Yule bwana akamwangalia, yule akamwambia ataarifuni, wanijua mimi? Akamwambia naam, nakujua. Na yule alikuwa anataka kusubiri kuambiwa hilo tu. Man ana, ni nani mimi? Akamwambia Awaluka nutfatun madhira wa akhiruka jifatun qadhira wa anta bainahuma hamilul adhira. Mwanzo wako matono wewe, maji maji. Alam nakhluqukum min ma'in mahin, ndio mwanzo wako, na kujua hivyo mimi. Na mwisho utakuwa ni ujusi. Ukifa, ukiachwa muda mrefu utaharibu mazingira, ndio mwisho wako. Wa anta bainahuma hamilul adhira, na wewe uchukuzie mashallah fedha na dhahabu katikati ya tumbo, mara uzenge mahala faragha kwenda kutoa fedha na dhahabu hizo. Basi yule bwana ikawa ndio sababu ya kuacha kibri. Kalama ni hivyo, ikawa ndio sababu ya kupiga vita kibri. Sayyidina Isa, Sayyidina Al-Masih, Mola atuambia lan yastankifa, hatofanya kibri Almasihu, Masih Isa hatofanya kibri katika nini? An yakuna abdan lillah, kuwa ni mja wa Mungu. Akiitwa mja wa Mungu hatokataa, yeye ni mja wa Mungu. Hii ni kama kuwafanyia raddi wale wanaodai kwamba kama tulivyosema, waqalat alyahudu Uzairun ibn Allah waqalat an-nasara almasihu ibn Allah. Si ibn Allah, lam yalid wa lam yulad, mattakhadha Allahu min waladin wama kana ma'ahu min ilah, idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaq wala ala ba'dhum ala ba'd. Kwa hiyo Isa kwamba ni mja wa Mungu hawezi kuona kibri kwa hilo, ni mja wa Mungu yeye. Lan yastankifa almasihu an yakuna abdan lillah, hataona kibri yeye kuwa ni mja wa Mungu wakati yeye ni mja wa Mungu na aridhika kuwa ni mja wa Mungu. Mas'alatu al-ubudiyya, kama tunavyotuambia ulama, ubudiyya ni sifa kubwa. Sayyidina Isa na Abdullah na Mtume sallallahu alayhi wasallama katika almaqamatul azam, mahala mkubwa mkubwa mote, amesifiwa bisifati al-ubudiyya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika da'wa, katika suratul Jinni, wa annahu lamma qama Abdullah yad'uhu kadu yakununa alayhi libada. Abdullah katika da'wa. Ukienda kwenye Isra, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Aliposikia kwenye mi'raji huko utasikia fa auha ila abdihi ma auha. Ubudiyya, ubudiyya. Sala akitekeleza na ni ibada kubwa. Araita alladhi yanha abadan. Soma maqamu alubudiyya kwa mitume na kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lan yastankifa almasihu an yakuna abdan lillah wala almalaikatu almuqarrabun. Sio yeye tu, na malaika ambao kwamba ni muqarrabuna inda Allah, wao pia hawafanyi kibri na kuwa ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Isa na malaika tena almuqarrabun, waliokurubishwa. Malaika ni viumbe ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu amewaumba na ni viumbe wengi. Wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa wama hiya illa dhikra lilbashar. Ni wengi sana malaika. Wewe angalia Qur'ani yatuambia, walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqa almutalaqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mwanadamu, kila mwanadamu ana raqibu na atid. Sasa sisi tulioko duniani tu sasa ni mamilioni mangapi? Mabilioni sasa. Na kila mmoja ana raqibu na ana atid. Ni wangapi? Haya, kisha kuna wale waliokufa sasa. Kule aliokufa alikuwa na raqibu na atid, na akimalizana na yule sio kwamba na kwa mwingine, wewe una wako mbali. Wakimalizana na wewe ni kufa, sio kwamba huruka kwa mwingine wale. Fikiria ile kathratul malaika, namna walivyokuwa ni wengi. Mtume alayhi salatu wasalam alipokuwa na Isra na Mi'raj, aliingia katika Baitul Ma'mur ile aliyosifu Mwenyezi Mungu, wat-Tur wa kitabin mastur fi raqin manshur wal baiti al-ma'mur, nyumba yenye kuamirishwa. Fa idha huwa yadkhuluhu fi kulli yawmin 70,000 malak, kila siku yaingiwa ni malaika 70,000. Kila siku Baitul Ma'mur yaingiwa ni malaika 70,000. Ni viumbe watakatifu, ni viumbe wema, ni viumbe wazuri. Na ndio utaona Mtu akiwa ana tabia nzuri, ana sura nzuri, ana mambo mazuri, hufananishwa na malaika. Na hakuna leo na malaika, lakini fulani kama malaika, ulimuona wapi? Mbona wamfananisha na malaika? Huyo malaika mwenyewe ushamuona? Na mwingine akiwa ni mbaya, ni muovu, salala kama jini. Jini uliliona wapi? Lakini ni kaida kwamba kizuri chochote hufananishwa na malaika. Malaika si wabaya, ni wazuri. Na kibaya chochote hufananishwa na shetani, jini, kwa sababu hawa nao si wazuri kabisa. Lakini tukitaka kuingia alamul malaika, na wajua samani sana sisi namna tulivyopokea hasa kwa walimu zetu, hatutaki kupitwa ni kilma. Taka kula kilma kukipa bayani, maelezo na nini. Tukitaka kuingia katika alamul malaika, ni ulimwengu mkubwa. Dakika chache, sababu dakika zimekwisha alizonishiria As-Sayyid Mudhhir, lakini kidogo niwape picha katika alamul malaika. Alamul malaika, wanazuoni wameandika vitabu vingi na tumesoma vingi kuhusu malaika. Malaika ni viumbe, wana baadhi ya mambo wao hufanana na majini na wana baadhi ya mambo hawafanani na majini. Majini pia nao ni viumbe, na majini katika wao kuna wazuri na wabaya. Malaika kuna wazuri tu, hakuna wazuri na wabaya, wazuri tu malaika. Lakini kuna baadhi ya mambo malaika na majini hufanana. Wanazuoni wameishiria hayo. Tupige mfano mdogo, kutoonekanwa. Majini hatuwaoni na malaika hatuwaoni, umefanana katika kutoonekana. Lakini kuna kitu amkuliwa tamathul na tashakkul, kujifananisha. Majini wanacho na malaika pia wanacho, amkuliwa tamathul, kujifananisha. Na hii tamathul iko ndani ya Qur'ani. Na Maryam mama yake Sayyidina Isa huyu, Qur'ani yatuambia fa arsalna ilaiha ruhana, tulimtumiliza kwake roho yetu Jibrili, fatamathala laha basharan sawiya, akajifananisha iko mwanadamu sawa sawa. Qala inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya qala innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman. Maryam azungumza na nani hapa? Azungumza na Jibrili. Tumeelewana vizuri? Maryam hapa azungumza na Jibril, lakini Jibrili amekuja kwa sura za Jibrili? La, amekuja tamathala laha basharan sawia, amejifananisha, amekuja mwanadamu sawa sawa. Mpaka ule anamwambia qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya qala innama ana rasulu rabbik, mimi ni mjumbe kutoka kwa Mola wako. Sasa amejitoa katika ule malaika, amefanya tamathul. Hii ni sifa malaika wanayo na majini pia wanayo. Majini pia wana tamathul, hujifananisha. Lakini ulama watuambia majini wakijifananisha aweza kujifananisha na kizuri au kibaya, sababu katika ulimwengu wa majini kuna wazuri na wabaya. Na ndio angalia, umetoka saa 7 za usiku wewe umepambana na paka mweusi barabarani, wafanyaje? Utamfikiria nani saa ile? Ule paka jini ule. Sasa majini hujifananisha na viumbe vizuri na vibaya. Aweza kuwa jini kweli amejifananisha na paka mweusi, aweza kuwa ni mbwa amejifananisha na mbwa mweusi. Majini, kwa sababu katika ulimwengu wa majini kuna wazuri na wabaya, basi na wao hujifananisha na vizuri na vibaya. Malaika hujifananisha na vizuri tu, hawezi malaika kujifananisha na mbwa wala kujifananisha na paka. Malaika akija atakuja kujifananisha na kizuri. Saa nyingine mweza mkaka mahala mkohudhuria mazishi, kaonekana fulani amezikwa kweli kweli, lakini wale watu ndio mwanzo kuwaona ni viumbe hawa wameteremshwa. Hao ni viumbe wameteremshwa, wamevaa kanzu kama wewe na kofia kama ile ya kuuzwa pale Mtoro pale, kumbe lakini sio kiumbe yako hayo. Ngoja nimalize kwa hadithi ya Mtume katika Durarul Bahia iko na vitabu vingine. Sana Umar yasema bainama nahnu julusun inda Rasulillah sallallahu alayhi wasallam idh talaa alaina rajulun shadidu bayadi thiyab shadidu sawadi ash-sha'r la yura alayhi atharu safar wala ya'rifuhu minna ahad. Siku hiyo tuketizie mbele ya Mtume, mara akaja mtu nguo nyeupe, nyele nyeusi, hana alama ya safari. Kwa nini? Kama ni msafiri nguo kwa nyeupe namna ile haiwezekani. Lakini la maajabu sisi hatumjui, maana si mtu wa Madina, hatumjui kabisa.
Lakini nguo nyeupe, nyele nyeusi, akakaa mbele ya Mtume akauliza suala anil Islam, hadithi yajulikana hiyo. Mtume akamjibu anil imani, Mtume akamjibu anil ihsani, Mtume akamjibu anis saa, Mtume akamwambia mal mas'ulu anha bi'alama min as-saili. Hapo sasa mwenye kuulizwa hajui zaidi kumshinda mwenyewe, ili ufahamu kwamba Mtume alikuwa ashamuelewa ni nani yule. Kwa nini amtegemezea elimu? Mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il. Amwambia Mtume fa akhbirni an amarati, basi nifahamishe alama zake. Mtume akamchambulia baadhi ya alama akamfahamisha. Thumma intalaqa ar-rajulu sa'il, kaondoka ule mtu. Umeona, lakini amekuja nguo nyeupe, nywele nyeusi. Sana Umar asema falabithna maliya, tukakaa muda. Kisha Mtume akamwambia ya Umar, atadri man as-sa'il, wajua yule bwana alikuja kuuliza siku ile ni nani? Sana Umar amwambia Mtume, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mungu na Mtume wajua zaidi. Mtume fa innahu Jibril, fa innahu Jibril atakum yuallimukum dina. Ule ni Jibril, alikuja na nguo nyeupe bwana, alikuja amevaa nguo nyeupe, nyele nyeusi, ile mwangulo tamathul fi alami almalaika, kujifananisha. Kwa hiyo katika alamu almalaika kuna tamathul, na katika alamu aljinni kuna tamathul, lakini alamu almalaika ni kujifananisha na vizuri tu, lakini alamu aljinni hujifananisha na vizuri na vibaya. Haya ni masala ndani ya Qur'an, ukiyafuatilia utayaona katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaona kuelezea alamul malaika ambao ni alamul ghaib, ni ulimwengu wa ghaibu. Sisi Mtume ametuelezea, ameona, amekwenda kuwaona, lakini ni alamul ghaib, na Muislamu lazima aamini ghaib. Bali Mwenyezi Mungu alipotaja muttaqina, sifa ya kwanza kabla ya sala na zingine alisemaje? Alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib, alladhina yu'minuna bilghaib, kuamini ghaib. Mwingine akwambia bwana, mimi siamini nisichokiona bwana. Kishogo chako wakiona? Sasa una kishogo huna wewe, na huamini mpaka unachokiona. Tutakufuatilia wewe mwenyewe kimoja kimoja. Sasa una maini huna, una mapafu na nini, ushayaona? Sasa mbona utuwekea kaida mimi siamini nisichokiona? Hiyo kaida bika labda tutakuanza wewe una vitu unaoviona na huwezi kuviona sasa. Lakini madaktari utuambia, kumbe madaktari na sio Qur'ani imetuambia na Mtume ametuambia. Basi wallahu rasuluhu a'lam, wallahu yaqulu al-haqqa wa huwa yahdi as-sabila. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tutaendelea kesho insha Allah.
أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. صدق الله العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. خافيت عنده الفضائل وانجابت به عن عقولنا الأهواء. أمع الصبح للنجوم تجلي، أم مع الصبح للظلام بقاء. معجز القول والفعال كريم الخلق والخلق مقسط معطاء. لا تقس بالنبي في الفضل خلقا، فهو البحر والأنام إضاء. كل فضل في العالمين فمن فضل للنبي استعاره الفضلاء. شق عن صدره وشق له الباد، روى من شرط كل شرط جزاء. سيد العالمين يا بحر جودي، قاطرة من سخائه الأسخياء. هذه طيبة بمدحك قد طالت وطاب الإنشاد والإنشاء. كلها وهي 1000 بيت قصور. عنك ضاقت وإنها فيحاء. سكنتها أبكار غر المعاني. منك فهي المدينة العذراء. وبحسبي أني المصلي وأنا منشديها كأنهم قراء. أنت عني وعن ثنائي غني، ما لعلياك بالثناء اعتلاء. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب
بالمصطفى بلغ مقاصدنا
واغفر لنا ما مضى يا واسع كأن بالنار ما بالماء من بلل حسنا وبالماء ما بالنار من ضرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. والجن تهتف والأنوار ساطعة، والحق يظهر من معنى ومن كلم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما فإعلان البشائر لم تسمع وبارقة الإنذار لم تشمي. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا. اغفر لنا ما مضى
Bihadha shahri almubarak shahri Ramadhan. Ndugu zangu, katika duka letu pendwa na lenu pia la Royal Perfumes, duka letu tumeleta bidhaa mpya, muonekano mpya kabisa. Pia tuna bidhaa nyingine tofauti nzuri nzuri. Duka letu lina bidhaa tofauti tofauti na bidhaa mbalimbali. Pia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan tumewaletea ofa. Wahi sasa ofa hiyo. Karibuni katika duka letu ambalo lipo Mkunazini nyuma ya msikiti Barza. Pigie nambari zifuatazo: 0658 427994. Royal Perfume, manukato yenye ubora kabisa.